Democracy cannot operate unless we are tolerant. You tolerate your friend, your neighbor, to have an opinion different from yours. You don't have to call him names. He has a right to differ from you. That is his fundamental right. And he was not made so as to be managed by you or guided by you.
Mr. Cherargei anataka kusukuma term ya presidency iende mbele, ndio hawa jamaa waendelee na maneno ya kusongesha biashara yao na manufaa yao. Sisi tunaumia. Afadhali hata hii term ya maneno ya president kuja hata ikuwe 3 years. Ndio mtu mwingine hata afadhali akuja ajaribu kutengeneza maneno. Tuhangaike miaka 3, miaka 3 kuliko tuhangaike miaka 7. Ama kama wanataka iende hiyo 7 years yao, watuonyeshe kazi saa hii.
Tunaomba asiongelee mambo ya 7 years. Tunaomba hata ateremuke kwa 5 years kwa sababu tunahangaika hapa. Hata hii serikali yenye tulipigia kura juzi, tumeteseka kwa hii serikali kwa miezi kidogo, hii miaka moja hii tumehangaika kwa sababu tuko na pikipiki hapa, mafuta imeenda juu na mtu anaomba tena ati miaka aongeze.
Lakini mimi kama Florence Kanywa nitawaambia hiyo mjadala ya kusema eti term iongezwe, nimekataa katakata. Na kitu ile ninasema ni hivi. Kwanza, kulingana na vile wabunge MCAs wamemisbehave. Uliona MCA wakipiga mwanamke kule nini Rift Valley, Kericho. Haya, hao ndio watu mnataka waongezewe miaka. Mumeona zile vituko zimefanyika hapa mbunge. Tunakataa finance bill. Wabunge ambao tulichagua watuwakilishe wanaleta mambo ya kupitisha vile wanataka. Hii mbunge inakuanga ni wizi tupu kuanzia juu mpaka chini. So mnataka kuongeza ili wapate muda ya kupora mpaka wamalize nchi. Tumekataa. Kitu nasema mukiongezea miaka, kama mtu atakuwa muuaji kama huyu tuko naye sasa hivi, ni kumaanisha mtaua mpaka wote waishe. Yaani mnataka watoto wetu wakufe mpaka waishe ndio muongezee? Ati mtu anaua alafu unamuongezea miaka ya kuua. Shindwe. Mtu analuti alafu anaongezea kuluti. Shindwe. Mtu ambaye ako na corruption in the world. Mtu amenemiwa number 1 corrupt president in the world, ati aongezewa miaka 7. Tukiongezewa miaka 7 itakuja kuwa shida kubwa sana. Kwa hivyo kile tunasema ni kwamba eti hatuwezi ongezea miaka, hata umbwa wake wakibweka bweka hapa na nasema wale wanabweka bweka wabweke, lakini hakuna kitu itakuwa ya kukuja hapa. Kwa hivyo hakuna miaka inaongezewa. Na siogopi yule anasikia akizinywa aruke hapa juu atuke chini. Tunasema bado sisi tunapambana kukataa upumbavu ambayo inafanyika nchi yetu. Tunasema hata ikiwezekana half term, twende half term, hata one term itoshe. Kwa hivyo kitu nasema ni hivi, wale watu ambao wanataka kuleta uhasama hapa, ati sababu wananunuliwa chang'aa wanakuja kuleta uhasama hapa, tumekataa katakata, na tunasema hakuna miaka inaongezewa. Sisi tuko tayari kwenda barabarani, wache hiyo uuaji yao iendelee, na tutaenda barabarani na tunakataa katakata. Ni ile kitu tunastahili kufanya ni tupitishe mjadala ya kusema miaka ipunguzwe. Wao wanaenda miaka 2 peke yake, tukiwa jaji na 2 tunawarudisha nyumbani kama hawajafanya vizuri. Bunge.
But by the way, are you aware that Kenya is on campaign perpetual mood for every year? By the way, do you know we have never stopped since 2022?
You have read something about the press.
No, we have never stopped since 2008.
Correct.
Campaigning.
Campaigning.
Yes.
In fact, even from MCA, and I've been in this politics for some time, and God has been gracious because I have been given a number of elections. I've gone through almost 3-4 elections since I came into politics. And I've realized even after, when you are declared as the baby after being sworn in in parliament, the following day you visit a social event like a funeral.
Immediately.
A guy has started campaigning for an MCA for 2020. The same thing in this country. So there is bad habits. So we are wondering, could it be the reason why we don't have serious development? Is it because we are doing too much politicking? Do the people who are in seats should close their ears and eyes, use the monkey principle and concentrate on delivery?
Yeah.
So my question was, I think it is 5 years too shorter for people to concentrate on what they are doing. It is not by the, it might not be the beneficiary might not be the people in power now. The beneficiary could be even in posterity. So some of these laws, we do it for posterity. It doesn't mean that even when CDF was done in 2003 by Karue, it did not benefit the members of parliament then. It benefit even the people who passed 2010, promulgated 2010 constitution, are not beneficiaries. The people who are beneficiaries are total. So we do most of these things in posterity. So we were wondering, if you look by the way, to be, and I'm not a proponent that we should remove democracy. But if you looked at the countries that are run by monarch, like UAE, like countries that have been run system like Rwanda, like Saudi Arabia, Dubai, there is some semblance of a more focused development agenda as opposed to what we call glorified
Saudi Arabia.
Mheshimiwa, Rwanda is not a monarchy, Mheshimiwa.
democracy. I'm not saying, no, I'm saying like countries like Rwanda,
Yes.
Because they have 7 years.
7 years, even I think it was Chad or which country, that's
Matters changing the constitution. I want to tell you that the discussion on changing the constitution for parochial, selfish, personal matters is no space to go. I want to be very clear that as president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests. The same way we opposed BBI because it was meant to achieve selfish, parochial, personal interests. We will oppose any move to change the constitution. I will be at the front to say no to any change of the constitution, to change term limit, to change things that benefit individuals. Here, that is unnecessary. That is
Nĩũrona he wega atĩ president ongererwo mĩaka handũ ha ĩtano limit ĩrĩa katiba ĩkiugĩte, akĩgũthage atĩ mũgwanja atĩ nĩgetha agakĩhota kũruta wĩra wega. Na rĩu kwa Politricks Kenya ngwĩraga mothe no nginya tũgakĩmenya ũrĩa marakĩgariũra. Ngũhoya na gĩtĩo kĩraika video gaka mwana witũ na ũgĩ subscribe guoko wakinya gũkũ rĩa mbere.